Na hatimaye kitambo kidogo kimepita kweli kweli, tulimisi burudani ya mpira wa miguu na hatimaye tumeona Young Africans leo wamefanya kile ambacho tulikuwa tumekimisi kweli kweli, wamepeperusha vyema japokuwa ni mchezo wa kirafiki, lakini umepata ushindi kwenye uwanja ugenini na wenye mechi yao bwana, huenda wakupenda mchezo huo uishe hivyo. Hii ni radha ya mpira. Wachezaji wapya tumepata kuona namna gani wameweza kukiwasha na kukiwasha tena. Hebu kabla tujaendelea, niambie ulikuwa una enjoy football kutokea wapi? Vitu ambavyo tulikuwa tumevimiss leo, kila mtu alikuwa anasubiri kuiona hii mechi na hatimaye tumeiona. Young Africans dakika 90 wameondoka na ushindi. Steven Mapunda, uko vizuri kaka?
Yes. Ah, mimi niko vizuri.
Uzima upo na haulalamiki?
Yaani silalamiki, niko sawa bin sawia, namshukuru maanani kabisa.
Ndio bana bana. Sasa nataka tutazame dakika 90 ambazo Young Africans wametuwakilisha vyema taifa la Tanzania dhidi ya majirani zetu Uganda, Rwanda. Umenipata vizuri eh?
Ya.
Sababu ilikuwa ni vita ya nchi na nchi hapa, kila mtu alikuwa na mwakilishi wake
Ya ya Kigali Rwanda dhidi ya Dar es Salaam.
Dar es Salaam Tanzania.
Yes.
Unanipata vizuri eh? Mwisho wa siku wananchi wakaenda kufanya kile ambacho walikifanya pale South Africa kuibuka na ushindi mnono kweli kweli, maana ushindi wa goli moja unakuwa ushindi mwembamba.
Mm. Ndio. Wow. Ya. Ya, ushindi wa goli zaidi ya moja.
Unanipata vizuri eh? Ya, ushindi mnono.
Sisco wewe bwana, mambo yako bwana.
Bana, mimi nataka kabla hatujatazama kwanza mchezo ulikuwaje, nini hasa ambacho tumekishuhudia, burudani ya kwanza hii leo imetufunguaje akili, kwa sababu muda mrefu tulimisi hivi vitu.
Eh.
Tuwajuze tu watazamaji wetu taarifa njema kutokea Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza pia bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matili ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani.
Mm. Mm. Ndio. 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 Mm.
Ukinunua mabati bwana, unajipatia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania.
Ndio. Ah, bwana.
Waranti yake pia ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi.
Ah,
Yaani unanunua bati wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako.
bwana. Anakuja kutamba nayo. Hii inaitwa In Cisco's Voice. Ah.
Unanunua bati wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako.
Sawa.
Piga simu nambari ambayo ilikuwa inapita pale chini ili uweke oda yako mapema, uletewe popote bure.
Ndio.
Misumari unapata bure.
Ndio.
Hatari kweli kweli.
Eh bwana.
Bana Mapunda, ni mchezo wa aina gani ambao tumeona baada ya kumiss kitambo kirefu burudani ya soka?
Ndio. Ndio. Ya, ni mchezo ambao ulikuwa mchezo mzuri kwa maana ya kwamba mwalimu alikuwa ametoa nafasi kwa wachezaji kuweza kuonyesha burudani.
Yes. Kabisa.
Na ndio maana tuliona mwanzoni mchezo ulivyokuwa unaanza, tuliona kama Yanga wakiwa hawapo sehemu ya mchezo.
Very sure.
Lakini hii yote inahanikizwa na nini? Kwa sababu ya mechi ya level match fitness.
Okay.
Ukiangalia wachezaji toka wamalize michuano ya ndani, lakini pia wamalize michuano ya kimataifa, wachezaji walikuwa wamekaa nje ya uwanja kwa muda mrefu.
Yeah.
Kwa hiyo wanarejea kwa mara ya kwanza leo, wanakwenda kutokea sehemu ya kiwanja. Kwa hiyo kuna ile uchovu wa mwili, fatigue ya mwili kuweza kuonekana.
Ndio. Okay. Okay.
Tumeona Djigui Diarra alianza mchezo akiwa hayuko mchezoni.
Yes.
Tuliona pia wachezaji kadhaa pia wakawa wanajaribu kujivuta kuingia katika mchezo.
Bakari Nondo Mwamnyeto naye kuna muda alitoa maboko mawili matatu hivi.
Bakari Nondo Mwamnyeto pia tunaona pia hakuwa sehemu ya mchezo. Hii yote ni kutokana na kutokupata mechi za kutosha.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mechi kama ya leo ambayo imechezwa, ilikuwa ni mechi ya kuweza kuangalia namna gani naweza nikaanza kuingiza zile falsafa zangu.
Yes. Okay.
Na Romain Folz tulimuona alivyoanza leo, tumeona pale eneo la juu ameanza na Pacome, alianza na ECUA, akaanza na Andy Boyel, lakini pia tukawa tunamuona Max Nzengeli akiwa anacheza katika eneo la kiungo akisaidiana na Musa Barakonte.
Ndio. Sawa.
Na mara zote sisi tumezoea na tunapenda sana kumuona Max Nzengeli akiwa anatokea pembeni au akiwa anacheza free role, lakini leo tulikuwa tunamuona akiwa anapewa majukumu kabisa ya ukabaji, na ndio maana mwanzoni tuliona akiwa anafanya faulo nyingi sana, akiwa anagongana sana na timu pinzani, ni kwa sababu anacheza katika maeneo ambayo hatukuzoea kumuona.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Kwa hiyo hizi ndizo nyakati ambazo tunaona mwalimu anaweza aka approach kwa mchezaji kuona kwamba nataka nikuone katika namna tofauti.
Ndio.
Yawezekana kabisa Romain Folz aliangalia video za kila mchezaji na kuanza kuona namna anavyocheza, na yeye akasema kwamba kwa mchezo wa leo ambao tunakwenda kuona namna gani tunaenda ku deliver kile ambacho tumejifunza mazoezini, basi nione kila mmoja akicheza katika role ya tofauti. Na ndio maana tulikuwa tumeona leo namna alivyokuwa Amecheza na mafanikio yalianza zaidi tulivyoanza kumuona Ecua akiwa anatoka eneo la kulia kuja eneo la kushoto ya katika kutembea, lakini pia kuna hali ambayo ilikuwa inaitwa unpredictable during the game kwamba tulikuwa tunaona Mohamed Doumbia akiwa anacheza nyuma ya mshambuliaji, lakini at the same time tunakuja kumuona Mohamed Doumbia akicheza juu ya kiungo ya juu.
Okay. Anakuja eneo la kushoto bwana. Yes. Okay.
Kwa hiyo kuna maeneo ambayo walikuwa wanaonyesha Dar es Salaam Young Africa.
Yeah.
Hii ni kuonyesha katika namna ambayo utakuja kutengeneza uwanda mpana zaidi pale ambapo mashindano rasmi yatakapokuwa yameanza.
Okay.
Lakini yote katika yote, mchezaji ambaye unaweza tukamtazama na kuweza kuona kwamba hii ni mali ni Andy Boyel ambaye tumeona the way alivyokuwa amepata nafasi ya kwanza kabisa na ameipata na kuweza kutengeneza goli.
Okay.
Hii ni clinical ya hali ya juu na hii inakwenda kuleta ishara ya ushindani kwa washambuliaji ambao wamewakuta ndani ya Dar es Salaam Young Africa kwa kuonyesha kile kiwango ambacho amekionyesha siku ya leo kwa dakika ambazo zote amezicheza, unaona kabisa kwamba ni mchezaji ambaye anaonyesha ana kitu ambacho anaweza akakileta kwa Dar es Salaam Young Africa. Lakini pia ukiangalia majukumu ambayo amepewa kama mshambuliaji aliyekuwa ametulia pale mbele, na kibaya na kikubwa zaidi amepewa jezi ambayo alikuwa anaivaa mtu wa mwisho ambaye aliacha mapenzi makubwa sana ndani ya Dar es Salaam Young Africa, Fiston Kalala Mayele.
Ndio. Yeah. Ndio, Fiston Kalala Mayele.
Kwa hiyo kwa majukumu haya Andy Boyel nafikiri kwa mechi ambayo ameicheza leo, mechi ya kwanza kabisa ya kuanza kujiweka fiti na kuweza kutupia na kuweza kutoa pasi za goli, inamtengenezea yeye confidence kubwa zaidi kuelekea katika mechi kamili za kiushindani bwana Sisi.
Okay.
Yeah.
Eh bana, ni Steven Mapunda huyo, umepata kusikia tathmini fupi ya kile ambacho tumekishuhudia kwenye dakika 90 hakika. Mambo yalikuwa mazuri kweli kweli kwenye mchezo wa leo. Young Africans walicheza kwa kuitafuta timu yao na mwalimu pia alikuwa anatazama vizuri nani ni nani na nani pia anaweza kuingia kwenye kikosi changu, na kila mchezaji alikuwa anacheza kwa kumwonyesha mwalimu. Lakini nikwambie tu bwana, hakika Celestine Ecua ni bonge moja la mchezaji.
Ndio. Of course. Of course.
Umemzungumzia Andy Boyeli, lakini kiwango cha Ecua Steven Mapunda nimekiona kama vile kinaweza kuongeza kitu hivi.
Yes.
Hebu japo kidogo, unamuonaje Andy? Nani?
Ecua, Celestine Ecua Angel, ukimwangalia ni mchezaji ambaye anaweza kuleta madhara zaidi.
Ecua, yes. Yes.
Hii ilikuwa ni mechi ya kirafiki, ni mechi ambayo imekaa kitamasha, na ukiangalia katika dakika za mwanzoni migusano ambayo alikuwa ameipata ndani ya 18 katika mechi ambayo iko mechi serious, unaona kabisa ni migusano ambayo ilikuwa inatakiwa mwamuzi aone kwa jicho lingine kabisa.
Yes. Ndio. Yeah.
Ukiangalia katika block ambazo alikuwa amefanyiwa akiwa ndani ya 18 zilikuwa ni block ambazo zilistahili kupewa pigo huru, lakini haikuweza kuwa hivyo. Lakini yote katika yote unaona kwamba ni mchezaji wa hatari kiasi gani anapopokea mpira akiwa nje ya 18, anavyoingia katika sita, anavyofanya madhara, unaona kabisa ni mchezaji ambaye ni mchezaji wa kuchungwa zaidi.
Okay.
Nilikuwa naangalia mpira pale muda fulani nikasema kwamba huyu Celestine Ecua ananikumbusha kwa Yacouba Songne ambaye alipita Dar es Salaam Young Africa.
Yeah. Bwana, majeraha yametondolea radha ya Kubasoni
Yeah, ananikumbusha style ya Yacouba Songne, lakini tofauti yake Celestine na Yacouba Songne, Celestine alikuwa ni mchezaji ambaye yuko powerful zaidi na pia ni mchezaji ambaye nguvu yake inatumika zaidi, lakini ukiangalia kwa Celestine ana power lakini pia ana skills kubwa zaidi, yani unakuta kuna matumizi makubwa sana ya akili kuliko matumizi ya nguvu.
kabisa. Yeah. Okay. Yeah.
Hapo ndipo anapokuja kutofautiana dhidi ya Yacouba Songne, na ndio maana hata Yacouba Songne alipokuja kupata majeraha yalikuwa ni majeraha ambayo yaliweza kumweka nje kwa muda mrefu, kwa sababu matumizi yake ya nini wanasema elephant player, matumizi yake ya kutumia nguvu kubwa yaliweza kumgharimu hata kuweza kupa majeraha ya kutosha. Lakini ukimwangalia Celestine Ecua ni mchezaji ambaye anaelekea katika uchezaji kama wa Yacouba Songne, lakini yeye amekuwa anatumia zaidi akili zaidi kuliko Yacouba Songne.
Yeah.
Na hata ukiangalia sehemu ya goti unaona anacheza akiwa amefunga clip bandage.
Yeah.
Ile inaashiria kwamba ni mchezaji ambaye huwa anagongana sana na mabeki, ni mchezaji ambaye anakutana sana na shurba kutokana na hatari aliyokuwa nayo bwana Sisco.
Bana, mimi naitwa Cisco, ni MC wa kimataifa, na kukumbusha tu kabla hatujamaliza kipindi ya kwamba una sherehe yako nitafute ili tuende tukakiwashe kweli kweli. Mimi ni MC ambaye nina full package kwa maana ya MC, mziki, lakini nitashughulikia zoezi la picha kwenye jambo lako na video pia. Kama itoshi, nafunga pia TV Kwenye ukumbi wako ili matukio yako yanaonekana mubashara. Na ninatoa gari, si gari tu, ni gari ya kifahari kwa ajili ya maharusi, kwa maana ya Range Rover ama Discovery 4, ili watu waenjoy. Na kama itoshi pia inakupatia meds ili uende kunogesha jambo lako, na champagne nitakupatia kama ofa. Vitu vyote hivyo nitavifanya kwako kwa gharama nafuu mno. Nipigie kupitia namba yangu ya simu ya 0782 055 044. Na pia wewe ambao unataka utangaze biashara zako kupitia vipindi vyangu, nipigie pia kupitia namba yangu ya simu ya 0782 055 044. Fanya hivyo ili mambo yawe mazuri kweli kweli. Kwa kumalizia kwa sekunde chache sana, Steven Mapunda, Young Africans wachezaji maingizo mapya kwa ujumla ambayo leo wamepata nafasi.
Ndio, ndio, ndio.
Yanga timu wanayo, kwa maana ya kwamba hata maingizo mapya yamekwenda kuongeza kitu, na zile tano tano za ligi zile tutatarajia kuziona sana. Ama unaionaje Yanga hii? Ni bora tu wasingesajili, wangebaki na timu yao ile ile.
Kwa jinsi ninavyoona kwa maingizo ya wachezaji wapya na wachezaji waliokuwa mwanzoni, Yanga ni timu hatari kwa sababu pia msimu uliomalizika ndio timu ambayo ilikuwa imezalisha magoli mengi zaidi.
Yes. Yeah. Okay. Kabisa kabisa.
Ilikuwa imefunga magoli 83 na kuruhusu magoli machache kuliko timu zote zilizoshiriki NBC.
83 ndio. Okay. Kabisa.
Na pia ukiangalia hata kimataifa pia ni timu ambayo iliweza kupata magoli ambayo yaliweza kuwasaidia kufikisha alama 8, lakini hawakuweza kuvuka kwenda hatua ya robo finali, lakini unaona ni timu ambayo ina uwezo wa kufunga.
Okay. Yeah.
Na hata ukiangalia katika mechi dhidi ya Lion Sports kwamba tunasema kwamba Yanga wamefunga sana, kwa sababu hata goli ambayo ilipata Lion Sports wamelifunga Yanga, na magoli ambayo wameyafunga Yanga wameyafunga Yanga.
Yeah. Lion Sports wamelifunga wenyewe Yanga Afrika.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kwenye eneo la kupeleka mpira wavuni Yanga bado anajipambanua.
Ndio. Hawana mpinzani. Sawa, mimi naitwa Cisco Steven Mapunda hapa amezungumza mengi na mazuri. Hii ni Kings Media. Kwa heri. Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.